Chama cha wanasheria nchini kimetangaza mgomo wa kitaifa Jumatano wiki ijayo ili kupinga madai ya ufisadi pamoja na utovu wa nidhamu katika idara ya mahakama. Chama hicho kimewalaumu baadhi ya maafisa wa mahakama kwa matumizi mabaya ya mamlaka na mienendo isiyo kimaadili, kikisema kwamba hali hiyo imepunguza imani ya umma kwa mfumo wa haki. Pia kimetaja ucheleweshwaji wa kesi, dosari katika afisi ya usajili pamoja na hitilafu za mara kwa mara katika mifumo ya elektroniki ya e-filing kuwa vinavyodhalilisha heshima ya kitaaluma ya mawakili. LSK ama mwenyekiti wa LSK Charles Kanjama akizungumza Machakos baada ya kukutana na viongozi wa tawi la kusini mashariki mwa Machakos amesema kwamba mgomo huo wa siku moja utawazuia wanachama kushiriki katika kusikiliza kesi na pamoja na maombi. Alifafanua kwamba kufungua kesi kutaendelea huku maombi yenye amri za muda yakiruhusiwa tu kwa madhumuni ya kupata tarehe mpya za kusikizwa au hata kuongeza muda wa amri hizo kutolewa.
Proceedings on Wednesday, 22nd July 2026, intended to emphasize the seriousness of the concerns raised by members and to call for meaningful institutional interventions that will restore confidence in the administration of justice.